Kwa hiyo uasherati ni kwa wale ambao wako kwenye ndoa, uzinzi ni kwa walio kwenye ndoa. Anasema hivi, ufisadi. Ufisadi ni nini? Ni kufanya matendo machafu yaliyokithiri. Ufisadi sio kula fedha ya nchi. Ufisadi ni kufanya matendo machafu yaliyokithiri. Alafu anasema na nini? Ibada ya sanamu, kuabudu sanamu. Alafu tuwe makini, ibada ya sanamu safari hii iko hata kwenye mitindo ya matumizi yetu tunayoishi nayo. Unaona hii simu yangu, nikuonyesha eneo la message. Unaweza kukuta ni watu wawili au ngapi ndio wanacheza. Humu nina namba ya simu ya mtumishi wa Mungu alinipigia, na ujumbe mmoja pia alinitumia, akiniambia ujumbe ambao tulikuwa tunachati naye tunawasiliana naye, kaka, tena yeye mara nyingi anatumiaga ujumbe, ananipigia, lakini sina watu wengi. Mara hata leo asubuhi nilipoamka nilisikiza Biblia. Nilikuwa nasikiza Biblia na tafakari. Sababu najiwekea mtindo wa kufanya hivyo. Sura kama 10 na hivi. Sisi tunaelewana? Niamka tu Yesu. Sura kama 10 na hivi zipo hapa. Sisi tunaelewana? Kwa nini sitaki kuifanya hii ibada ya sanamu hii? Mungu ameruhusu teknolojia zitusaidie. Mtumishi wa Mungu, wakati huo Yesu Kristo alikuwa anakaa wapi? Yesu Kristo alikuwa anasimama eneo kama hili. Samahani, naomba nisimame kwa mfano. Samahani. Alisimama eneo kama hili. Alafu huku walikuwepo wakina nani? Walikuwepo watu kwenye nchi kavu. Alafu huku kulikuwa kuna jahazi. Alikuwa anamwambia Yakobo, Petro, naweza mkalizima mashua yenu? Anasimama. Kwa nini? Kisayansi ukisimama kwenye maji baharini, alafu ukawa unazungumza, wale wako kule ufukweni ndio wanakusikia. Lakini wewe uko ufukweni ukizungumza kwenda kule usikii. Nenda kajaribu ukiwa huko beach pale, zungumza huko, unaanza kuona sauti kama inakatika. Lakini aliyeko kule kwenye maji akipiga kelele kuja huku inasikika. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo alikuwa anatumia mbinu za kisayansi kuhubiri, anakaa kwenye mashua afu anaanza kuongea. Mwamini ni nani? Mtoto wa Mungu ni nani? Lakini yule mmoja ndipo akabeba wale 12 na mwingine akafanya hivi, anazungumza nao. Sisi tunaelewana? Lakini teknolojia imekuja kusaidia. Nyumba za zamani za kale, siku moja hata tukipata bahati tukaenda pale Bagamoyo, zile nyumba zilikuwa zinatengenezwa kama eneo la hall fulani juu, kama duara fulani. Anayehubiri anasimama pale. Akisimama sauti inasikika hata kama hilo jengo ni hapa na kule barabarani. Lakini teknolojia ikaja ikatengeneza microphone. Na Mungu aliruhusu zitusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtumishi wa Mungu ananiambia, mtumishi, tutarekebisha na zile speaker pale juu ili hata watu wengine wao wanasikia. Hata tukiwa tunafundishana siku za Jumatano na Ijumaa, speaker za pale juu zile ambazo zinafika mbali. Maana yake ni nini? Ili teknolojia itusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaweka hizi speaker na tunaweka hapa? Sio kwa sababu yetu. Sisi hapa hatuwezi kusikilizana. Kwa sababu wazee wa zamani wakina Moses Flora, wakina Kakobe, anakuambia Kakobe tulikuwa tunatumia chupa ya mirinda ile na msumari au kijiko, tunafanya tunasugua kwenye ile mistari mistari, alafu tunaimba. Wengine wanapiga makofi. Wengine mama kwa ni watu wazima, huenda anaelewa. Walikuwa wanapiga tu makofi tu.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Mimi nimekuwa kwenye hayo mambo. Sio kama nilikuwa mtu wa zamani, tunakutana vijana kwenye maombi, sasa tutumie mic na kitu gani? Tunaanza kuimba. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Makofi tu. Na watu wanajaa Roho Mtakatifu. Mwingine unasikia borika, anatetemeka, na mwingine anakuambia naacha dhambi. Alikuja tu amelazimishwa hapo, anasema naacha dhambi. Mwingine anakuja anasema kaka, ulipokuwa ukiwa unaongea naisikia hivi. Niko tayari kukufuata na unifundishe. Mimi mwingine alikuwa ananyemelea sijui kanisani hapo. Jamaa mmoja alikuwa ananiambia kaka, unaona vile yule wanakukubali. Yaani ukiwa unapitaga tu unaongea hivyo, wanakuambia tunasikia nguvu za Mungu. Kaka, dada uliye kwako, na mimi natamani na wewe itokee kwako. Yaani uongee, ifikie wakati unaongea hivi, mtu anasikia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema Yesu, huyu kijana, Paulo anasema hivi, mtu awaye yote asidharau ujana wako. Mtu awaye yote asidharau ujana wako. Uwe tayari kwa mwenendo wako unaofanya, namna unavyoishi. Mwenendo wako ni acha dhambi ili mtu asipate kukushtaki mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenendo wako ni tabia njema, unawatii wakubwa, unawaheshimu mama kipaumbele. Je, unapomuonya mzee unamuonya kama baba? Neno Mungu linatuambia tusionyane. Mzee nikiwa namuonya, sipaswi kumuonya kama ninavyomuonya wewe John. Sitaelewana? Sipaswi kumuonya kama ninavyomuonya wewe Stella. Stella, John mtumishi wa Mungu ni mkubwa, si ndio? Kwako nikiwa naonya kati yangu wewe na yeye, yeye yule wakati sitamweka mbele yako. Wewe naweza nikaongea mbele yako kwamba usifanye hivi. Maana Mungu anasema hivi, mzee muonye kama ndugu. Watumishi vijana, Tito anaambiwa, anafundishwa mwendo wako uwe mwema na jamii ya waaminiwa ikapate kusoma kile ambacho unajifunza na watu wakajione kwenye ukae kama kioo. Ni watumishi vijana ambao Paulo aliwafundisha. Filemoni, bwana wa kitabu cha Filemoni anamwandikia Filemoni.
Kitabu cha Timotheo, anamwandikia Timotheo mchungaji kimdogo, Tito, si tunaelewana? Mwenendo wako umesimamaje? Watu wanakutazamaje? Je, watu wakikaa wanasema natamani kuwa kama yule, au wanasema ah, huo moto huo, huo moto usiuguse. Kwa nini naongelea na mifano yangu? Ni kwa sababu nisipofundisha kwa mifano dhahiri pia ni bure, ni bure. Hapa kanisani huenda kuna wazee wanatamani wakija vijana wawakutanishe na vijana, baadhi ya vijana fulani, watapata wapi uhakika ikiwa wasikuona mwenendo wako? Watapata wapi? Ndio misingi ya imani tujifunzayo. Maisha yetu huko yakoje? Kuna maisha ya sirini na wapi? Na hadharani. Somo tulijifunza hapa, somo la sirini, si ndio? Somo la kushinda sirini. Kushinda sirini ndiko kutupapo pia hata uwezo wa Mungu kutuamini. Na Mungu anatuamini sasa. Sio mpaka wewe uambie watu. Watu wakikuona tu wanaona nguvu za Mungu ndani yako. Anasikia nikikaa na huyu mtu napoteza ladha ya dhambi. Nikikaa na huyu mtu nasikia maneno ya uzima. Petro anasema hivi, Bwana niende wapi na kwako kuna maneno ya uzima? Nikatalia. Niende wapi kwako kuna maneno ya uzima? Wajapokutana na watu wenye nguvu za Mungu, watu huacha na kusema kwamba muda si kitu, niko tayari kusikiliza. Niko tayari kusikiliza. Nilipokuwa nakutana na kipindi hicho na vijana ambao wanafahamu maneno ya Mungu, nilikuwa nakaa nao na wanyemelea hivi. Alafu siku moja anasema siku moja nitakuwa kama hawa. Alafu Mungu alikuwa ajabu, wale vijana leo hii wananiheshimu na wananiambia hivi, kaka, neema yako ni kubwa, najifunza. Wakati mwingine maombi yako, maneno yako ni kama maombi kwangu. Nasema hiki ni kitu gani? Kumbe nilikuwa nijenga hasira kusema nitajifunza nifanane nao na hata nifike kipawa cha Kristo Yesu. Alafu neno la Mungu linasema hivi, Daudi anasema, tazama nina hekima kuliko wakufunzi wangu. Inatakiwa ifikie wakati uwe na hekima kuliko wakufunzi wako, lakini ujapokuwa na hiyo hekima kuliko wakufunzi wako, bado utakuwa na hekima itakuongoza kuwa na unyenyekevu. Hata uwaonapo wale wakufunzi wako utasema ndio natii chini ya mkono ulio hodari. Ndio nasikia kuna wakati wale wazee wa imani wanasema, imani yake ni kubwa, huyu mtu anastahili kuzidi, kwa sababu wameona imani na unyenyekevu uliotukuka. Sisi tunaelewana? Kazi zisizo na uhai ni kuabudu miungu mingine. Namba mbili ni miungu mingine, pia ni kazi zisizo na uhai. Miungu na abudu. Ukitoka hapa tuko pamoja. Baadaye ndio mganga, ndio nakusikiliza, niko tayari kufuata. Wewe hufai, ni tabia za mwilini. Mtumishi wa Mungu, tukikutana na watu wengine wakati mwingine mahala hapa, kila siku tunaongea mwaka wa kwanza, lakini kila siku tukitoka kumbe anaenda na huko, inafikia wakati tunamwambia sasa, ndugu yetu wewe, acha tukuombee tu, rehema za Bwana au neema za Bwana zitakapobadilika zitakapobadilisha maisha yako, lakini kwa hivi haifai tena. Anasema hivi, matendo ya mwili. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, ufisadi, kuabudu uchawi na sanamu na vitu kama hivyo. Haya, anasema hivi, nawaonya kama tulivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Kumbe matendo ya mwili ambayo ni kazi zisizo na uhai zinasababisha tusiurithi ufalme wa Mungu. Na hapa tupo na kwa nini tuko hapa? Tunapiga mbio, tunakaza mwendo ili tufike wapi? Mbinguni. Paulo anasema hivi, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Tunaandikaga na kwenye misalaba yetu ya ndugu zetu, alilinda kweli imani au tunafarijiana? Mimi kama sikulinda imani, mtumishi John, nimegundua mara ya mwisho sikulinda imani, usiandike bwana. Haisaidii chochote. Imani nimeilinda kweli kweli. Ilipokuja ile pesa ya rushwa ulikataa kweli kweli. Mlungula umekuja ulikataa. Imekuja hela nzuri na mke wako nyumbani anapitia mateso, uliacha. Mama anaumwa, uliacha. Au unasema naichukua kwanza, mbona ameileta? Unajua hata mbona anatumiaga vitu kama hivi vibaya kukuletea. Nani amekwambia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatufundisha kutuambia hatutaurithi ufalme wa nini? Ufalme wa mbinguni. Anasema kuabudu sanamu ni Mungu. Mungu aliwaonya vikali wana wa Israeli kuwa watakapokuwa wameingia katika nchi ile ya ahadi, wahakikishe wanawafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi na kuyaharibu mawe ya sanamu na sanamu zote na kubomoa mahali pao palipoinuka. Soma katika Hesabu 33 mstari wa 50 na 56. Hesabu 33 mstari wa 50 na 56. Mungu alikuwa anawaambia. Sisi tunaelewana? Pamoja na ushahidi wa kutosha kwenye maandiko matakatifu, bado hadi leo tatizo la kuabudu sanamu linaendelea hata miongoni mwa wale waliojitoa wajiitao Wakristo kwa majina ya udini, majina au dini, kwa majina au dini, bado wanafanya mambo kama hayo. Sanamu za kawaida, Lakini haikuwa hivyo. Wakati wa kanisa la kwanza, historia inaonyesha kwamba tangu mwaka 100 hadi 400 ibada ya sanamu na vinyago vilipigwa marufuku na kukemewa vikali na mitume wa kwanza. Watu wa kwanza kuingiza mambo ya kutengeneza sanamu na picha za mitume wa kwanza, picha za Yesu, ni Ambrose na Agustino. Yaani watu walioanza kuingiza hiyo elimu, hiyo ology, hiyo ideology walioanza kuingiza ni anaitwa Ambrose na Agustino. Yaani kwamba tutengeneze picha ya Yesu ili watu wanaona kama mfanano, picha ya mitume tutengeneze. Yesu Kristo anasema hivi, sasa saa yaje nayo sasa iko ambapo tunaabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Mungu anawatafuta watu kama hao, si katika mwili na kweli, katika roho na kweli.
Leo hii kuna watu wakiwa wanakaa wanasema nataka nimuone Yesu, anaenda anajifungia nyumbani, anazima taa ili amuone Yesu akitokea. Picha anayoiona ni yule mzungu yule anaitwa Brian Deacon.
Hey, ulimuona Yesu, wewe ulimuona Brian Deacon, ulimuona Brian Deacon, sio Yesu. Kwanza hata kiasili hakuwa mweupe.
Ndio maandiko yanasema. Neno la Mungu linasema hivi, kwa maana Waisraeli walifanana fanana miili na Wamisri.
Mtumishi wa Mungu, si ndio? Walifanana fanana miili na nani?
Wamisri. Yaani maana yake alikuwa na weusi.
Ndio maana Yesu, si ndio? Walipotaka kumuua huyo mtoto, baba yake anaambiwa mchukue mtoto na mama wakimbize wapi? Misri. Neno la Mungu linasema, unabii anasema mtumishi wangu nalimuita kutoka Misri, nalimuita kutoka Misri, nalimuita. Ule ndio unabii wa Yesu. Na kweli Yesu anachukuliwa na baba yake na mama yake kwa mtoto, anataka kuliwa na Herode, anakimbizwa Misri. Kwa nini aliweza kukaa kule mafichoni? Maana ilikuwa ni mzungu, ilikuwa ni rahisi tukikutana na mtu hapo, unajua huyu ni mzungu jamani, ameficha hapa, lakini kwa kuwa alikuwa na rangi na mazingira sawa,
aliishi na baadaye akarudi. Ndio maana sasa mtumishi wangu nalimuita kutoka mafichoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, ninashukuru sana. Naomba Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Nibariki na mimi pia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa na neno? Wangapi wamebarikiwa? Kuna wengine hawajanyosha mikono. Naamini wote tumebarikiwa. Ni somo zuri hasa katika kipindi hiki ambacho tulicho nacho. Kumbe mtumishi, endelea na hili somo. Mungu akupe neema. Na niwaombe basi tujaribu kuwahi, sivyo? Kuwahi saa 2:30 kuwepo hapa, ita na mwingine. Usije peke yako kuja kusikia neno la Mungu. Ita na mwingine, mtumishi atakuwa hapa kwa ajili ya kufundisha saa 2:30. Kwa naomba mwambie na mwingine njoo. Tumia kila mbinu. Tumia kila mbinu. Mungu amekupa neema. Tumia kila mbinu kuanza kumwandaa mtu mapema. Alafu utakuwa na thawabu kubwa. Haya ni mafundisho ambayo si rahisi sana kuyapata kwa sasa hivi, na hususan mtu anapofundisha maisha anayoishi. Amina, yanakuwa na nguvu ya kuweza kubadilisha mtu. Niwaombe sana watumishi wa Mungu, wiki iliyopita kuanzia Jumatano, Ijumaa jioni, lakini pia Jumapili, tuje kwa wingi tujifunze misingi ya imani yetu. Nilichogundua tu kwamba kinachopungua katika watu kubadilika ni neno la Mungu la kweli peke yake. Neno linapohubiriwa lina uwezo wa kubadilisha mtu. Taka sana mafundisho ya kweli ndiko kwenye uzima. Sababu tumepata neema pia, niwaombe sana tutumie neema hiyo. Mimi niwaambie tu kwamba siku wakati nataka kuanza kufundisha, ilikuwa asubuhi, ilikuwa ni usiku, najiandaa kwa ajili ya neno kama ilivyo kawaida. Bwana aliniambia utafundisha kesho. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafundisha, atafundisha mtumishi mwingine. Na nimejifunza kumtii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu inampa nafasi ya kwanza. Akisema jambo lolote, hata kama akili yangu haielewi, sihitaji akili yangu ielewe.
Jua tu ni Roho Mtakatifu. Najua yeye anajua yote, anazo sababu zote, na yeye ni Mungu. Basi kwa sababu ya muda, Mungu awabariki sana. Mtumishi, Mungu akubariki. Endelea kujiandaa, na sisi tuko tayari, tuko tayari mpaka somo hilo, na kadri Mungu atakapofunua tuweze kujifunza. Na kuendelea kujifunza hivi, naamini pia na watumishi wengine pia tulioko mahali hapa tunazidi kuinuliwa, si ndivyo watumishi wa Mungu? Ya Mungu awabariki sana.